Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Isaka Sangalali. Mimi nilikuwa nimeparalyze zaidi ya miaka 2, nilipona kupitia maombi ya kufuatiliza. Lakini wakati nafuatiliza maombi hayo, kuna watu walinitesa sana. Walikuwa wakija wanapiga mawe kwenye dirisha langu, wananiambia kelele. Lakini nilizidi kumfuata huyu Yesu aliyeniponya. Kulikuwa na magonjwa mengi ambayo yalikuwa hayana idadi, yalikuwa bado hayajapona, lakini yalikuwa yanapururuka moja baada ya jingine. Na baada ya hapo, siku moja tuko zoni, mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kuombewa mara kwa mara. Viongozi wangu wa zoni mwishoi waliniambia, wewe kwa nini usijisimamie? Siku moja nikaenda nikajifungia ndani, nikawa nalia kabisa, nikasema sasa hawa naona wamenichoka, wanataka kunitelekeza. Basi siku moja nikaenda kwa Mama Lucy nikamkuta naomba na watoto wake, nikaanza kujifundisha. Nami nikawa nina mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge, sasa hivi naitwa mchawi. Siku moja nikakuta mtu mmoja yuko darajani amenisubiria saa 4 za usiku, akaniambia kwamba kuanzia leo usiwe unapita saa 8 za usiku kwangu. Nikamwambia sasa saa 8 za usiku kwako huwa napita saa ngapi? Basi baadaye nikasikia nyamaza usiongee, nikanyamaza kimya. Wakatokea vijana wawili wakaanza kushambuliana naye, nami nikaondoka, wala sikuhitaji tena kusikiliza mashambulizi hayo. Baadaye nimekaa kama mwezi mmoja uliopita, jinsi mimi nilivyokuwa nikitembea hivi karibuni nilikuwa nachechemea sana. Sasa hivi nikikutana naye siwezi kukutana naye mara kwa mara. Sasa hivi namwona anatembea anafanya hivi, anachechemea kama mimi nilivyokuwa nikichechemea. Na shuhuda nyingine ya pili, hivi karibuni kuna mwanazoni mwenzetu alipata msiba kule Bulungwa kwa Lembeli kule tulienda. Basi kukawa na mama mmoja ambaye ni diwani, alikuwa akikaribisha watu, anawaambia kwamba tumepata ugeni mkubwa kutoka Kahama. Kuna hawa wanasali na huyu Bibi Jaki wana Kahama, wametoka katika redio ya Divine, mchungaji wao huyu hapa. Sasa naonyeshwa mimi sijui hata mistari hata mmoja. Watu walikuwa wanabishana Waislamu na Wasabato pale, mambo siyajui mimi. Sasa nikawa na wasiwasi, ikabidi nichukue stiki nianze kuchokonoa wakati nimekula wali na maharage. Sasa nikasema sasa hapa kama wakianza kuyaelekeza mazungumzo yao mimi nitafanyaje sasa? Basi bahati nzuri kwa kweli hawakunishirikisha mijadala yao. Ile ilipofika usiku tulipolala kwenye turubai pale, tulikuwa ni watu wengi sana, lakini asubuhi tulipoamka nikakuta watu hawapo, nimebaki peke yangu kwenye turubai. Basi watu walionitangulia kiimani niliwauliza, kuna wanazoni wenzangu na watendakazi baadhi tulienda nao, nikauliza sasa hiki kitu gani? Wakasema inawezekana wana mavitu yao walikuwa wanaungua moto. Basi nikawa natafakari, kumbe mimi ni mtu mkubwa kiasi hiki. Basi ile usiku ile diwani alitukaribisha tena mle ndani baada ya kuwa tumepungua, akawa ameweka magodoro matatu ya 6 kwa 6, tukalala pale. Ile ilipofika saa 8 ya usiku ile nimeamka sijaona mtu. Nikauliza hawa watu wameenda wapi? Ile nimetoka nje nikakuta kuna mtu mmoja. Baadaye nikaja nikawasha taa nikawakuta wote wameishia kwenye masofa. Ila kuna mtu mmoja amebaki hapa, kulikuwa na mchungaji wa kutoka kijiji fulani, sielewi, ndio alikuwa amebaki pale. Kuja kuamka nikakuta nimebaki mimi na yeye. Basi tangia pale kwa kweli namshukuru Mungu, japo nilikuwa najiogopa, kumbe nami ni mtu mkubwa kiasi hicho. Asanteni mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana sana. Sasa hivi nina amani kuliko hata kipindi cha nyuma, japo kipindi cha nyuma nilikuwa ni tajiri mkubwa sana. Siku moja mtu wa Mungu hapa alikuwa anaongelea kuhusu Balele, basi wakina Balele walikuwa ni vijana wangu ambao walikuwa wakisimamia shughuli zangu. Lakini pamoja na kwamba nilikuwa na uwezo kiasi hicho, Nilikuwa sina amani kama nilivyo na amani sasa hivi. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu. Baba, mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Nina furaha ya ajabu sana sana. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kifupi. Nataka niwatie moyo ambao labda mnifahamu. Mimi nilikuwa ni mtu niliyekuwa nimekufa, maiti iliyokuwa inatembea. Haleluya. Mtu wa Mungu amepata shida sana na mimi. Huyu baba anafahamu. Hakuna mtu aliyemtesa mtu wa Mungu kama mimi. Hilo nawatia moyo wale ambao ni wageni, lakini wenyeji wanafahamu. Kutoka kwa maiti iliyokuwa inatembea mpaka leo kuwa hai, mpaka nimekuwa msichana. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu hii msiiache. Nenda kokote uendako, tembea na madhabahu hii. Sio madhabahu ya mchezo. Watu tulipoteza muda sana, tuliliwa fedha zetu sana, lakini leo tumetoka huko. Mwana wa Mungu liye mahali hapa, ng'ang'ania hapa. Nataka niwape ushuhuda kidogo. Kuna muda sikuonekana hapa, wengi hawakujua niko wapi. Hata mtu wa Mungu hakujua niko wapi. Niliondoka kimya kwa sababu ya mafundisho anayotufundisha baba, kwamba jisimamie, toka, nenda kamhubiri Kristo kwa njia yoyote unaoifahamu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mahali fulani nafanya kazi, lakini nilienda na utisho wa ajabu kupitia madhabahu hii. Sikumuaga hata mtu wa Mungu. Nilisema naenda kwa sababu naye Yesu, na nilienda kwa sababu naye Yesu. Nilifika mahali pale nikaanza kufanya kazi, lakini Mungu ni wa ajabu sana. Wana wa Mungu, tusiwe tunategemea muujiza mpaka ununue gari ndio useme Mungu kakutendea muujiza. Hata kama ni pesa, huwezi ukaanzia milioni ukasema ni pesa. Unaanzia shilingi 10 unasema ni pesa. Bwana asifiwe sana. Nilifika kule, Mungu alitenda muujiza wa ajabu. Nilikuwa na utisho. Wafanyakazi wenzangu walinipiga vita, lakini bosi alinyamaza kimya. Nilifanya nilivyokuwa nataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimwambia bosi leo siingii kazini, naenda kuona familia yangu, ananiambia nenda. Haleluya. Wanabaki wanawayawaya, mbona kaenda? Mimi ni mwana wa mfalme. Nilikuwa sisemi na mtu, nilikuwa naongea na Mungu peke yake. Wao wakijaribu hata kuomba ruhusa, wanaambiwa kaa hapo, ukiondoka na kukata mshahara. Haleluya. Walibaki hivyo mpaka nimepata likizo, nimerudi, nikaendelea na madhabahu yangu. Nilitembea na madhabahu. Nikisema nilitembea na madhabahu, nilitembea na sauti ya Mungu kupitia mtu wa Mungu, kusikiliza redio usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotoka mahali hapa, usikung'ute mavumbi, beba, nenda kokote utakakofika, tembea na madhabahu hii. Mungu ni wa ajabu. Nimefika mahali hapa, ikawa kama vile miujiza yangu iliendelea kunisubiri na kunisubiri. Nimefika hapa Jumapili, nadhani waliokuwepo wanakumbuka, mtu wa Mungu alisema hivi, kuna mtu mmoja hapa ataenda kupokea kazi yake bila kutuma maombi, bila kufanya interview. Haleluya. Nilitembea na neno lile. Siku hiyo hiyo nilipofika nyumbani nikapiga simu sehemu. Wakaniambia hebu njoo. Nikainuka, nikaandika barua, nikaibeba, nikaenda. Nilipokanyaga ofisini wakasema wewe ni mali yetu, tulikuwa tunasubiri mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuweka barua mezani, nikasema nina barua, akaniambia nenda nayo mama. Sikufanya interview, wakaniambia uje uanze kazi tarehe fulani. Mshangae Mungu, mpigie Mungu makofi. Wewe unayefanya moyo mgumu, lainika sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lainika sasa. Matunda yako mahali hapa. Muujiza wako ni huo unaopata, kuanzia kile kidogo mpaka kikubwa utapokea. Haleluya. Lakini bado mwezi huu mtu wa Mungu akasema ni mwezi wa kucheka mpaka unatetemeka. Nilishacheka mpaka nikatetemeka. Na hisi ningekuwa nakalia viti vya plastiki vingekuwa vimeshavunjika. Unajua ile kucheka, unacheka mpaka unalia, mpaka unaanguka, unaanza kujipepelea hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na ndoto yangu moja kupitia watoto wangu. Nilikuwa nimeisubiri muda mrefu.
Lakini sikutaka kukata tamaa. Sikutaka kukata tamaa, na niliendelea na naendelea na nitaendelea, watoto kuwatia moyo, watoto kuwaleta madhabahu hii. Sitachoka, kwa sababu mimi si wakufa ndani ya miaka 70, ni zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo nitatoka hapa watoto wangu wakiwa wameshatoboza na kutoboza na kutoboza. Haleluya. Kuna mtu wa Mungu, kuna siku moja alisema kuna fursa ya kwenda Dar es Salaam, sijui nini, sikumbuki vizuri, lakini kitu kama hicho. Nilimfuata hapa nikamwambia kitu fulani hivi, akaniambia ni marufuku. Tena ile marufuku ya herufi kubwa. Akaniambia hicho unachokiwaza ni marufuku. Akasema kila kitu kiko kwenye hii madhabahu. Nilitii, nikanyamaza, sikuuliza, sikuguna, huyo nikachomoka nikaondoka. Na kweli haijachukua hata miezi mitatu imejibu madhabahu hii. Kitu kikubwa cha tofauti. Kitu kikubwa cha tofauti. Ni mwezi huu nimecheka, nimefurahi, lakini sasa nataka niwape siri moja. Kile tunachofundishwa utoaji, ulicho nacho mwana wa Mungu usikikalie, leta mahali hapa kwa kukinenea, lazima kijibu. Nimekuwa nikimjaribu sana Mungu pamoja na mafundisho, lakini nikimwambia Mungu sitakuacha. Sitaenda kusimamia kanisa, lakini nitahubiri kwa jinsi ninavyofundishwa na baba yangu wa kiroho, nitatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila Jumapili na kwangua naleta mahali hapa, lakini nikirudi kule vitu ni vya ajabu sana vinavyoenda kufanyika. Haleluya. Nasema hivyo nikimaanisha kwamba nilitoa sadaka ya shukrani kabla sijapokea, lakini ikifika sadaka ya shukrani naleta, sadaka ya imani naleta, sadaka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hicho nilichoenda kukifanya, Mungu amejibu, amejibu, amejibu. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu ndani ya majibu kuna kipengele fulani kilitaka kutokea. Sikukata tamaa, sikufa moyo, nikang'ang'ana na madhabahu yangu na Mungu wangu aliye hai. Sikuwa nalalamika, sikulalamika kumwambia Mungu, Mungu sasa imekuwaje? Hakuna. Muda wote namshukuru Mungu. Mungu nakushukuru kwa kile ulichoniandalia hata kabla sijakipokea, lakini niliendelea kushukuru. Kuna jambo lilifanyika, kijana akaenda Tabora. Yaani usikate tamaa. Alienda mahali, badala ya kumpa maelekezo sahihi ili aende akafanye kule Tabora, wakampa maelekezo ambayo sio. Lakini akaenda mpaka Tabora, akafika Tabora, akafanya kile alichomwelekeza, akarudi. Alivyorudi, alivyopeleka ile barua, wakamwambia sio hii, inatakiwa hii na hii na hii. Nikamwambia mwanangu usilalamike, mwambie Mungu asante. Lakini Mungu alitiririsha fedha, alienda tena akalipa fedha ya kutosha, si kwa wanasheria, si kwa makamishna wa viapo, si fedha ya kutosha. Hata saizi ukiniuliza ilitoka wapi sijui. Na mpaka imekamilika kupitia nini? Madhabahu hii. Haleluya. Sitaki kuwachosha wana wa Mungu, nataka niseme na wakina mama hivi. Siku za Jumamosi wa mama, msiache kuwaleta watoto mahali hapa, kwa sababu mimi mjukuu wangu ametendewa vitu vya ajabu. Mimi nawaambia hivi, muujiza sio lazima ujenge nyumba ndio ushuhudie useme ni muujiza. Juzi siku ya Alhamisi nilikuwa nimeenda naye sehemu kwa ajili ya kupeleka taarifa fulani serikalini. Sasa one maajabu. Nauli kule ni shilingi 7,000. Tumepanda kwenye gari siku ya kwanza tunaenda, watu wakatiwa tiketi wote, ikabaki siti moja. Mimi nikaa sijui siti ni kwa sababu gani. Kwa akili yangu ya kibinadamu sikuweza kugundua. Lakini safari ilivyoanza nikamkalisha mtoto pale. Alienda amekaa mpaka tunafika. Haleluya. Na konda akiingia abiria akimwambia hivi, nikakae pale. Konda anamwambia siti ni ya mtu. Anamuuliza yuko wapi? Yuko kule mbele. Mpaka tukafika. Nikawa natafakari ni nini? Au alikuwepo labda mtu konda hakumpata njiani. Nikaacha kama ilivyo. Lakini bado vile vile Mungu akaona kama sijamuelewa. Ile akairudia siku narudi.
Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu amenipa kicheko. Jamani, mpaka dakika hii yani nina furaha. Kwanza na nirudi nyuma kidogo. Siku ya Jumamosi nilikuja na mwanangu. Jumamosi zimeshapita Kama mwezi wa 4 hivi nikaja naye kwenye ibada ya watoto. Tukasali mpaka tukamaliza. Sikuwa na sadaka mimi wala yeye hakuwa na sadaka. Lakini kwenye pochi nilikuwa nimebeba nilikuwa nimepewa 30,000 nimtumie mdogo wangu nauli, alikuwa anamaliza form 6. Nikatoka, ile nimetoka nikasalimiana na mtu wa Mungu. Nikafungua ile pochi nikachukua shilingi 5,000 nikampa mtu wa Mungu. Nikatoka paka pale kwenye mwembe nikasema sasa nimeshapunguza hela ya nauli, nafanyaje? Na Jumatatu natakiwa mwanafunzi apande gari arudi nyumbani. Nikaondoka. Mama ananipigia simu, umeshatuma nauli? Ndio nimetuma. Lakini kumbe kwenye 30 imepungua ibaki 25. Sikutuma siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili na penye ikapita sikutuma. Jumatatu nikaenda kazini. Mshahara wetu ulikuwa umecheleweshwa. Nilipofika mida kama ya saa 4, nimekaa kwanza darasani sina hata amani ya kufundisha. Nawaza hela ya nauli, nawaza mshahara sina, nafanyaje? Nashangaa tunakuja kuitwa, naitwa kwa meneja, nikapewa mshahara wangu wote. Nikarudi nyuma nikatafakari, kumbe ile 5,000 ndo ilikuwa hii. Hapo hapo nikafunguka nikasema sasa nitakuwa natoa, niwe na hela nisiwe na hela nitakuwa ninatoa. Nashangaa nilipwa mimi mshahara wote, wafanyakazi wenzangu wote hawakulipwa, lakini mimi nikalipwa mshahara mzima. Na nilipotoka siku hiyo hiyo Jumapili yake nikaja nikaleta shukrani yangu hapa. Nikaweka na sadaka ya imani hapa. Yakatoka maombi ya kutuma ajira, nikatuma. Ila nilikuwa natuma nimeshakata tamaa. Kwa sababu tumetuma tangu 2016 ninatuma maombi sipati ajira. Nikasema nafanyaje? Natuma hivyo huku nimekata tarehe za mwishoni kabisa. Nikafika nikatuma. Hadi yule hapa ambaye alikuwa pale station ananiambia, "Mbona dada unatuma kwa kusuasua?" Nikamwambia, "Kaka, nimeshachoka. Nimetuma mpaka nimechoka, yani nimeshazoea tu sasa hivi." Nikatuma, akaniambia utapata. Nikatuma, nikamaliza, nikarudi nyumbani. Nikaweka vyeti vyangu, nikasahau, nikaendelea na kazi zangu. Sasa mwanzoni mwa mwezi huu tarehe 5 nimekaa naona mtu ananipigia simu. Ananiambia hongera. Na sina mazoea naye, sina utani naye. Nikasema wewe, mimi na wewe hatutaniani. Hongera ya nini? Akanambia hongera, wewe si ndo Mary Samuel Shija? Nikamwambia ndo mimi. Hongera, sasa chukua hongera zako, umepata kazi. Yaani mwili kama vile nikaishiwa nguvu, nikakaa. Nikaendelea na kazi zangu. Baadaye nikasema hapana, ngoja niende nifuate vocha niweke kwenye simu niangalie. Nikaweka vocha, nikaangalia majina yamepangwa kialfabeti. Lakini mpaka nikafika alfabeti za kwenye herufi ya M, naona majina ya wavulana tu, ya wavulana. Nikasema mbona mimi simo? Amenidanganya. Nikarudia tena. Ile narudia kwenye zile zile alfabeti ambazo ndo wameandikwa wavulana na mimi nimo katikati yao. Nikasema asante Yesu. Nilicheka mpaka nikalia. Yaani nilikuwa na njaa, nilishiba usiku wa sikula. Nikalala nikasema ye Mungu, nilipokata tamaa wewe ndio umekuja umenishika mkono. Na Mungu alivyo ajabu, nimepangiwa mkoa huu wa Shinyanga, niko halmashauri ya Ushetu Bugomba. Nikamshangaa Mungu, wengine wamepelekwa mbali lakini mimi nikawa hapa karibu. Nikaenda halmashauri yangu ya Ushetu sasa. Kwenye mafanikio shetani naye yupo. Nikafika, nikatoa vyeti vyangu, akaniambia baada ya kuangalia jina na vyeti vyangu, baadhi ya vyeti vya kitaaluma jina linatofautiana. Wakanipa maelekezo. Mimi nikanyanyuka, akaniambia niende Tabora. Lakini nikaa najiuliza, hii haiwezi kufanyika mkoani huku huku mpaka niende Tabora. Nikawauliza pale pale, inakuwaje hii mpaka niende Tabora? Akaniambia we nenda. Kumbe maelekezo wanipa ni tofauti. Na mimi nikatoka nikaenda mpaka Tabora. Nikafika, nikaenda mahakamani, nikaonana na mwanasheria, nikamuelekeza, akanitengenezea. Nikarudi siku hiyo hiyo. Jioni nimefika, asubuhi tena nikapanda gari kwenda halmashauri yangu. Nikafika nikapokelewa. Nafika natoa ile kitu ambayo wameniagiza, wananiambia sio hii tunayohitaji, ni nyingine. Kiukweli kwa hali ya kibinadamu nilichoka. Nikasema ila maana hii ajira ndo naona tu jina afu nakosa au. Nikabeba tena vyeti vyangu nikatoka nje, nikasimama. Baadaye nikasikia sauti kwamba nimtafuta afisa elimu. Nikaingia kwenye chumba cha afisa elimu msingi, nikamtafuta. Nikaongea naye, nikamuonyesha, akaniambia haya maelekezo aliyokupa sio sahihi. Hawa watu hawaelewi. Akanipa maelekezo ambayo yanahitajika. Nikachukua namba yule afisa elimu nikaondoka. Nikarudi nyumbani, nikafika nikamwambia jamani nataka kwenda Tabora tena. Nafanyaje? Mama akaniambia usikate tamaa. Hela itapatikana. Kweli nikapatikana hela ya nauli nikaondoka. Hapo sijapata hela sasa kwenda kulipa tena kwa mwanasheria hela nyingine. Nikaenda Tabora. Nikarudi kwa yule yule mwanasheria nikamuelezea. Akaniambia hii inawezekana na nitakufanyia, hela utanipa kwa wakati utakapopata. Nikazidi kumshangaa Mungu. Siku hiyo nikafanya.
Haikukamilika, ikabidi nilale kule. Sina ndugu, sina nini, mgeni, lakini yule mwanasheria akanitafutia mahali pa kulala, akanilipia nikalala, na hela ya chakula akanipatia, nikala nikalala. Kwenye kile chumba nilichokuwa nimelala usiku nikasema, Mungu, baraka za mwenye haki hazitapotea. Na ninafanya hii na natoka kwa ushindi, na nafanya kwa mara mwisho, sitarudi Tabora, sitafanya kiapo kingine, hiki ndo kiapo cha mwisho, lazima ajira yangu niipate. Nikalala asubuhi nikaamka mida kama ya saa 4, tukaenda kuuliza ofisi za makamishna wa viapo. Walikuwepo watu wengi, wengine wametoka Dar es Salaam, wametoka Tanga, hawana ndugu na wenyewe wana kesi kama ya kwangu ya kuwapa. Lakini mimi nikawa wa kwanza. Kamishna wa viapo nikafika, nikaingia ofisini, akanigongea muhuri, nikaapa, nikachukua dokumenti yangu, nikaondoka. Hapo mwanasheria ameniambia nenda, ukipata hela wewe utanipa, na ninaamini hii unaenda kufanikiwa. Nikasema huyu ni Mungu tu amemtumia huyu baba. Nikapanda gari, nikafika mpaka nyumbani. Nikamshukuru Mungu. Kesho yake tena nikapanda gari kwenda halmashauri yangu. Nimefika pale, kwanza hata wale walionipa maelezo tofauti wakasema tulikuwa tunajiuliza mbona haurudi? Nikamwambia nimerudi. Na leo nimerudi na kuja kuchukua kilicho changu. Leo siondoki, amnipi maelekezo ambayo ni tofauti. Leo ninaondoka na ajira yangu, naondoka na barua yangu ya kwenda kuripoti kwenye kituo changu cha kazi. Wakaanza kucheka. Nikafika nikaweka dokumenti zangu, vyeti vyangu, kweli nikapewa barua, tukaja mkataba, kila kitu kikakamilika siku hiyo hiyo. Na siku hiyo nikaondoka nikaenda kuripoti kwenye kituo changu cha kazi. Nikafika nikapokelewa vizuri na mwalimu mkuu. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Na tarehe 28 narudi kwenda kuanza kazi rasmi. Karibuni halmashauri ya Ushetu. Tunaendelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya hilo.
Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawapenda. Mimi ninataka nimwaibishe shetani. Yaani sitaki kabisa maanake. Ila nashukuru kitu kimoja. Maana Mungu alinifanya mimi nizaliwe na Waislamu ili kusudi nije nimuone Yesu hapa. Wala sikuzaliwa ili nifanane na wao. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru Mungu kwa sababu pale nilipozaliwa nilikaa jinsi wanavyofanyaga wao. Mimi sasa nilipozaliwa sijui wanafanya nini. Kumbe nilikaa ndani siku 39. Ilipofikia siku 40 eti nikatolewa mimi nje. Eti sijui alifanya fanyaje, mimi sijui. Kumbe nilikuwa naingiziwa majini. Bwana asifiwe sana. Nimesema ninamwaibisha shetani. Kumbe ilikuwa sio mipango yangu kule, ilikuwa mipango yangu hapa. Nikawekewa hayo majini, nikakaa nayo miaka inayoenda, mwisho nikapata ufahamu. Baba yangu na mama yangu kumbe walioana bila ndoa ya kushirikiana, ya kwamba mama alikuwa Muislamu na baba alikuwa Muislamu, kumbe alikuwa ni baba tu. Ilifikia wakati wakaachana. Mimi najua nilikuwa bado sijazitambua vizuri, wakanipeleka kwenye maukoo yao tu. Nikaenda huko nikawa nalelewa, nikawa mchunga ng'ombe, nikawa nini. Basi hayo siyafuatilii sana kwa sababu ya nihusu. Bwana asifiwe sana. Basi kadiri ninapopata ufahamu, yani kumbe nyamafu huwa hawali, hata Wakristo hawali. Mimi walipoachana mimi nikawa naitafuna hiyo nyamafu. Sasa nilipopata ufahamu nikaenda tena kwa baba. Nikamwambia baba, mimi naomba sasa niwe Muislamu, nimwagie maji. Akaniambia nenda, nenda ukachukue kwenye kibuyu, ilikuwa makibuyu hamna ndoo. Usiweke vidole humo, uende ukabebe vizuri ulete nije nikumwagie maji ile niwe muumini. Haya, mimi nikaenda nikachota kama jinsi alivyoniambia. Ni cha ajabu sasa, akachukua kiti akanambia kaa uangalie huku. Sijui huwa ni nini huku, mimi sijajua. Akanambia sonta mikono zote hivi.
Alafu usitikise kichwa, ukisimamishe vizuri. Kwa kweli nilifanya hivyo, alafu akaniambia mikono hii niiweke hapa, nisonte hivi. Nilitii. Hapo alimaliza dua zake. Kumbe sasa pale nilipozaliwa waliniwekea majini tena. Mimi nafikiri labda nitakuwa muumini sasa. Hii nilianza kupiga wachawi. Yaani wakija wachawi kuja kuniroga, mimi nimeshaona, sijui nilikuwa natoa wapi nguvu, ni mimi najua ilikuwa ni mapepo. Niliwapiga sana sana mpaka kutoka nyumbani kule na katisha katisha, mpaka kutoka nyumbani kule kuja humu Kahama. Nikapanga sehemu fulani inaitwa hapo, baba moja alikuwa anaitwa Ikombe. Nikapanga pale, kumbe nilipanga na mchawi. Unaona sasa? Basi nilipopanga pale, kumbe nimepanga kwa mchawi. Watoto wangu ndio wadogo wadogo sasa, mwingine miaka 8, mwingine 10. Haya basi, nikawaambia tengeni chungu cha ugali. Mimi nakula ugoro sana, nilikuwa nakula ugoro sana. Yaani Waislamu hawana maadili mazuri ya kufundisha watoto. Mimi yani nimeshangaa mpaka sasa hivi mimi najuta. Kumbe nilikuwa nazaliwa na Waislamu ili kusudi niingie humu. Yaani ninamshukuru Mungu sana. Unaona? Ugoro mimi nimeenda kula ugoro humo ndani ya chumba. Watoto wangu wakatenga chungu cha ugali. Huyu mchawi katoka, kaja kuchukua sufuria la ugali kamwagia, tulikuwa tunakoka kuni. Kamwagia humo kwenye mafiga. Alipomwagia humo kwenye mafiga, katoto kangu kalikuwa kamoja kajanja sana. Mama, tumemwagiwa maji. Maji yamemwagiwa kwenye kuni hapo ya sufuria ya ugali. Niliinuka humo majini akapanda. Nilimpiga, nilimshambulia, nilimpiga. Namwambia uchawi wako kwangu break. Ninampiga. Nikachukua saa hiyo hiyo, kahela kangu ilikuwa ni shilingi 30 tu wakati ule. Nikaenda kutafuta chumba nikapata. Na kuhama siku hiyo hiyo. Kumbe nilipohama tu, kumbe akakaloga katoto kapale kalikuwa kanaitwa Teddy. Akakaua. Alipokaua kumbe wakaanza kutafuta utafiti sasa. Kumbe huyu mama alikuwa anasemaga ukweli, huyu ni mchawi kumbe. Wakaenda kupeleka mbinu zao kwa waganga huko, akaonekana. Yeye kahama kaenda Shunu. Kwenda Shunu akapanga nyumba peke yake tu, iko mbali kweli na watu. Si walimkatakata mapanga, alikufa kabisa. Yaani basi hayo nisiyafate, yani hayanihusu. Mimi nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, nimesuasua sana jamani. Kuokoka kumbe ni kusuasua eti. Nimesuasua, nilikuwa kanisa fulani, tunaambiwa fungeni na kuomba, lakini naimba kwaya, napiga filimbi yangu kama hii hapa, hii hapa, napiga. Mimi nafikiri labda ndio nimekaa kwa Bwana sasa. Tunaambiwa funga funga, kumbe nazifunga jamani. Nikitoka pale naenda kuwa navuta ugoro, nafanyaje fujo kwa wingi. Yaani kwa kifupi tu, yaani hii huduma ya hapa ni ya sahihi, kwa sababu yaani jamani, Mungu yuko hapa. Mimi nimebatizwa mara ya pili eti. Nikaona huko ilikuwa ni ujinga tu. Nikatoka kule, yani nilikuwa naumwa haya mapafu, nilienda kupimwa wakasema ya kwamba nilimonya yamekula haya mapafu. Nikawa natembea, ninaona kupumua siwezi, nikakaa kwenye barabara nikanyagwe tu gari. Kuna msichana mmoja akaja akaniambia nenda tu wewe kanisani, achana na kukanyagwa gari, kanibembeleza nikaacha. Kwenda jioni ndio nikakuta na redio inaongea hii, njoeni njoeni mtapona. Ndio nikaja nikapona kweli, na mpaka sasa hivi yani sina maumivu. Unaona? Sasa ndio maana sasa nikaanza huduma sasa. Sasa tuna hapo sasa mimi naona ya kwamba jamani, mtu kama ana huduma msimzuie, kwa sababu kila mtu na mzigo wake.
Mkimzuia ata, kama bahati mbaya amekufa ataenda jehanamu, kwa sababu kila mtu na mauti yake. Akishakufa mtu anaenda huko na moto wake. Sasa anavyozisalimisha na kahuduma, jani anaokoa roho yake. Mimi nashukuru Mungu huyu baba aliyoitwa kuja mahali hapa, ametuletea uzima, ametuletea akili nzuri ya kuelewa libaya na lizuri. Jamani, muda umeisha, mi ngoja niondoke tu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Charia Mihambo. Kwanza cha kwanza napenda kumshukuru mtu wa Mungu kuleta kanisa hapa na kuletwa kwake hapa Kahama. Ni wengi anatunusuru katika shida zilizokuwa zimetupata, na Mungu amemleta kwa makusudi yake. Mimi nilikuja siku ya Ijumaa kuja kuokoka hapa, na hii itakuwa ni siku kama ya 4 hivi kuhudhuria toka Ijumaa nilipokuja. Jamani, majaribu ni mengi hapa duniani jamani, lakini nashukuru Mungu sana. Mungu amenileta hapa yeye kwamba nenda mwanangu katue mizigo ulio nayo. Una mizigo ya uhakika mwanangu, nenda katue. Na kweli nilikuja siku ya Ijumaa, na nilipoombewa nilijisikia vizuri sana, na mpaka sasa hivi najisikia vizuri. Tunaabudu na kusifu, mimi nikiwa imara na mimi nimesimama. Zamani nilikuwa siwezi kusimama. Ilikuwepo kanisa kule, nilianza kuenda kidogo kidogo. Nikisimama kusifu naona nguvu naishiwa. Nikiishiwa nguvu, muhimu ni kukaa. Na siku zingine shida hiyo ilikuwa inanifika hata njiani nilikuwa nitembea, najikuta nguvu sina, mpaka niiname hivi ndio nipate pumzi za kupata nguvu. Wana wa Mungu, watu tunateswa jamani, Mungu yupo. Mimi hapa nimeitwa, nimekuja kwa nguvu zake Mungu. Wanangu wamejitahidi sana, mama jaribu kwenda kanisani, nenda kanisani mama, kutoa mizigo kwako na sisi watoto utatutoa mizigo. Lakini nilikuwa nakuja mara moja moja, tena si kwa imani sana yangu. Na kitu kikubwa nilikuwa nasema kwamba ni umbali, umbali ulikuwa unanitesa. Naona umbali mno kutoka Masaki ya chini kuja huku, nilikuwa naona umbali. Lakini kwa kuwa Mungu amenifungua sasa hivi sipaoni mbali, napaona pepesi. Napaona pepesi tena kwa moyo safi. Nikikosa ni kama dharura tu, lakini napaona pepesi. Lakini zamani ilikuwa bado sijafunguka na Mungu alikuwa bado haja. Wanangu wamenipigania, mama pata siku uende, mama pata siku uende, tutapumzika sisi uende wewe. Lakini haikuwa hivyo. Nilikuwa nikija mara moja moja, sasa sio kwa uwazi wangu mimi mwenyewe. Unaona, wana wa Mungu, majaribu ni mengi. Mimi kama nikusumbuka, na kweli nimesumbuka, na ninashukuru Mungu kwa kujua kwa kunileta hapa kuja kuokoka na kunitoa mizigo niliyokuwa nayo. Ilikuwa mizigo kweli kweli, kuanzia mizigo kwa mume wangu na hata mimi mwenyewe. Mume wangu alikuwa na matatizo. Matatizo yalimwanza tukiwa na mtoto wa 5 kuzaa. Akawa mtu wa kuugua, ikawa kwamba labda huenda malaria. Akaenda kutibia malaria, wakati huo bado alikuwa anapigishwa sindano. Kupigwa sindano, akirudi huko unamwona mtu wa wasiwasi. Kupigwa sindano, akirudi huko ni mtu wa wasiwasi. Matokeo wasiwasi ulifika pahala kukimbia mbio. Na chanzo aliniambia kabisa kwamba mimi naota nakimbizwa na polisi na nimekamatwa. Nikamwambia hata tafasiri yake mwenzangu sifahamu ni nini. Unaona? Kukimbia kwake tulikuwa Unguja, Zanzibar. Akawa anapiga mbio. Akitoa mguu mmoja hawezi kumpata mtu mwingine. Akitoa mguu mmoja hawezi kumpata mwingine. Sasa nikawa najiuliza, tatizo ni hapa Zanzibar au ni tatizo ndio kuja nao nyumbani? Na kweli yawezekana nilikuwa na vita vingi. Huko nyumbani tuliondoka kwa kutoroka. Tulipooana tuliondoka kwa kutoroka upande wa ukweni. Mimi nilitoroka kwa sababu mama mkwe nilipoolewa, yule mume wangu mama yake mzazi Alifariki, alikuwa ameshafariki mimi wakati naolewa. Sasa mama mkwe alikuwa amemlea huyo mtoto kwa mateso, na mpaka Nzengo alikuwa anasema kwamba huyu kijana akija kuoa tu hapa hawezi kukaa, sababu yule mwanamke hata stahimili kwamba ateseke hapa. Na kweli yale waliokuwa wanasema kumbe ndio walio. Mimi tulipooana kweli nikaiona hali ya mateso, na mwenzangu akinielezea jinsi alivyokuwa akiishi, nikafika mbali nikasema kwamba mama si wa mateso ya hivi hivi, mama ni wa mateso ya kimiujiza. Kwenye uchawi yumo, kwa sababu alikuwa anafahamika. Nikasema kwamba mimi ondoke hapa, mimi ni mtu wa kutaka matunda nizae, nikija kupata uzazi hapa nishughulikie mama huyu na kimila zetu. Mimi nikiolewa nikazalia huko huko, nikija kwenda ugenini nyumbani niende na mtoto. Nikasema sasa huyu atakuja kunihudumia vipi? Akija kunihudumia huyu mapigo yamo, ataniangamiza mimi au mtoto atamwangamiza. Tukaongea na mume wangu, tukafunga safari ya kwenda Unguja. Unguja mume wangu ndo tukaenda, mtoto wa tano kujifungua akachanganyikiwa mbio. Jamani, nazijua mbio, sikuaga mbio. Sema watu wa huko nao wana imani, imani ipo na wao. Siwezi kuwasema vibaya sababu walinisimamia sana. Walikuwa wanamkamata majiani, amekimbia, mimi ameshinda, ndio maana mtoto mdogo na kumfuatilia yeye, lakini wanamkamata wanampeleka hospitali, wanakufuata wanakuambia mume wako tumemkamata yuko hospitali, nenda kamwangalia. Unachukua hela unampikia uji au chai unampelekea, unaenda kumwangalia. Ukimkuta hali yake kama ni nzuri kidogo, lakini akiachiwa tu kurudi nyumbani tena namrudia ni yale yale. Aliwahi kutupa nguo akatembea kama alivyozaliwa. Saa 11 mjini anafika, sija alienda wapi huko. Saa 11 akaingia mjini, watu wanatoka msikitini saa 11 hiyo. Saa 11 wakamkamata. Vipi wewe mwenzetu, hebu tueleze. Basi kueleza kwa kweli kwa mchanganyikiwa, hakuna alichoeleza kwa fahamu. Unaona, wana wa Mungu, majaribu ni mengi. Mimi namshukuru sana Mungu kwa kunitoa mizigo. Sasa hivi niko huru, na kikubwa ninachokwenda kukipata niko huru. Namshukuru sana mtu wa Mungu Job ni Mwemezi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono kwa namna hii. Jamani, mimi nitasema kifupi sana kwa sababu muda umetuacha. Waliotutangulia wamesema mengi, lakini na mimi nilikuwa na shauku ya kusema mengi. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimerudi mahali hapa nikiwa salama. Niliondoka mwaka 2001. Nilichukuliwa na kampuni moja inaitwa Jamta. Kwenye masoko huko ya magara yalikuwa yanajengwa mipakani, kama mlivyosikia magara ya Samia, nilikuwemo humo. Nimekaa kule, Mungu amenisaidia. Nimefanya kazi kwa uhuru mzuri tu ambao nilikuwa najua kazi ilikuwa ni ngumu mno kwa sababu elimu yangu ilikuwa chini, lakini cheo nilichokuwa nacho nilikuwa ni manager supply katika magara yote mawili, wilaya ya Kasulu na wilaya ya Kibondo. Nimemuona Bwana akitenda makuu na nimeikuta familia ikiwa salama. Pamoja na hayo, nilipofika kule niliziwiliwa kwenda kanisani. Baada ya mkurugenzi wa kampuni kuja, aliniuliza unasali kanisa gani? Nikamwambia nasali kanisa la CJRA ambalo liko Kahama, na hapa kuna tawi, nasikia kuna tawi, lakini watu wako wamenizuia kwenda kusali. Akasema hapana, kuanzia Jumapili hii utaruhusiwa mpaka kumaliza mkataba wako. Kwa kweli nilimshukuru Mungu sana. Nikapokelewa na kanisa la baba mmoja anaitwa Abbas Mayunga. Ni kanisa la CJRA na linakwenda mbio sana. Kwa hiyo washirika wa kanisa la CJRA Kagezi wamewasalimu sana sana sana. Na nimekuwa baba wa kutengeneza kikundi cha bendi. Hiyo bendi itakuja kwenye kongamano, mtaiona, inaitwa Maraki Bendi. Jamani, Mungu awabariki sana sana kwa maombi yenu. Asanteni.